Kuweza kuwa na ibada yetu ya Sunday School tena. Tulisoma Jumapili iliyopita kuhusu we shall fear no evil. Najua mlibarikiwa, tukaweza kusoma vile tunafaa, hata tukitembea katika uvuli wa mauti tusiogope chochote, kwa sababu Mungu yuko na sisi. Leo hii karibu tena watoto wote kule nyumbani mahali mlipo, mmebarikiwa. Tunapoanza ibada hii ambayo tumeongozwa, tukaweza kwenda mbele za Mungu. Mahali uko katika nyumba, kumbuka sisi ni watoto wa Mungu, sisi tumebarikiwa, tumeokoka. Hata kama hatukuji kanisani, hakikisha umeshikilia Mungu, unatembea na Mungu, na ujue kwamba kama walimu tunakuombea huko nyumbani. Ukiwa na tatizo lolote, omba Mungu. Tulisema amuombaye Mungu anapewa. Nasema when you ask, you are given. When you knock the door, it shall be open for you. And when you seek him, you will find. Whatever you seek, whatever you want, you will find. As long as you trust in Jesus. So welcome so much. Those, I know everybody knows me. Maybe you have visitors there who are watching me. I'm Teacher Ken, and the blessed of the Lord. Tumeokoka. Tuko na wana Sunday wachache hapa ambao tutaweza kuwa na ibada yetu ya siku ya leo. Kwa hivyo naomba kumkaribisha Seth ambaye atatuongoza katika ombi. Tukimaliza hivyo tutaweza kuleta worship ambayo tutaendelea kutoka hapo. Karibu sana Seth. Simama hapa.
Praise God. Praise God again. And bow for why I such God of prayer. Almighty Father, thank you for this day, Almighty Father. Almighty Father, that you protect us this day, Almighty Father, but they are not in. Almighty Father, even for this online children's service, Almighty Father, speak to the children, Almighty Father. Almighty Father, encourage them, Almighty Father. Almighty Father, even for the children in KAG, Almighty Father. Almighty Father, protect them wherever they are, Almighty Father. Almighty Father, even in the whole country, Almighty Father, and even the whole world, Almighty Father, protect them, Almighty Father. Almighty Father, even what you are going to be taught, Almighty Father, today. Almighty Father, please help us to understand what you are going to teach us, Almighty Father. Almighty Father, even those people, those children who are sick, Almighty Father, let them receive healing, Almighty Father. Almighty Father, even the children who are going through tough times, Almighty Father. Almighty Father, intervene in their lives, Almighty Father. In Jesus' name we pray and believe. Amen.
Amen.
Tumpigie Seth makofi, tumpigie makofi mazuri. Asante sana kwa hayo maombi. Tungependa tuingie worship kidogo, alafu tukaweze kuendelea. Karibu.
Praise God. Amen. Praise God again.
Amen.
We have a worship, and I hope and I know you will be blessed. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you alone.
Twakupa sifa zote, twakupa sifa, wastahili sifa. Nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja,
Tuimbe sote
nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi.
Kila mtu ongelesha Mungu, shukuru Mungu wakati huu. Kila mtu kaweza kuomba, shukuru Mungu kwa sababu ni mwaminifu. Mpe Mungu sifa kwa sababu nafsi zetu zinamngoja yeye. Kama watoto pia tunamheshimu Mungu, tunamuomba Mungu atusaidie. Omba Mungu akaweze kubariki familia yako, omba Mungu akaweze kubariki maisha yako, omba Mungu akabariki masomo yako, omba Mungu akulinde kutokana na mambo yote ya shetani, ili ya kwamba ukaweze kuwa sawa, kwa sababu Mungu ndiye mwaminifu na yeye ndiye anatupigania. Katika kule nyumbani, hebu ongelesha Mungu wako, mshukuru kwa sababu ya kutulinda, mshukuru kwa sababu haujapatwa na mafuriko, mshukuru kwa sababu the floods have not swept over you. Thank God because you have not been affected by corona in the name of Jesus. Lord, we thank you as the children church, oh God. You know, you say, let the little children come to me. And Lord, as we come to you today, we want to say, holy is your name, Lord. We say yes to you, Father, because you are our God. You are the one who created every child, oh my God. We cover every child wherever they are with your precious blood in the mighty name of Jesus. Lord, we worship you and we give you praise, oh my God. There is no one like you, Jesus. We love you, my Lord. We love you, oh God. We love you, Jesus Christ. We love you in the name of Jesus. Funga tu macho yako mahali ulipo, kila mtu. Ufikirie tu mambo makuu ya Mungu. Fikiria tu yale Mungu amekutendea. Fikiria umbali Mungu amekutoa. Fikiria tu vile amekupigania. Kama si Mungu tungekuwa wapi kama watoto? Kama si Mungu mambo mengi yangekuwa yametendeka. Kuna watoto wengine huko nje wameteseka. Wengine hawana nyumbani, wengine wako hospitalini, wengine wamepata corona, lakini sisi Mungu ametulinda. Mungu ni wa ajabu. Just thank God in your heart, kwa sababu yeye ni Mungu wa ajabu. Thank you, Jesus. Thank you, Jehovah God. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you My You are altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to. Oh, here I am, here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you are my God. Altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you for the worship. Thank you for the time you've given us before you. We thank you, Lord. We bless you because you are wonderful. We exalt your name, Jesus. It's the time we want to praise you. And Lord, as we sing to you, receive our praises in the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Ebenezer. Thank you, Lord, for your love. Thank you for this service, Lord. Thank you for every child who watched this service. And even those who not watch, we bless them, Lord, in the name of Jesus. Father, we exalt you and we worship you. For this we pray in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana? Haleluya. Takaribisha Faith atuongoze kwa wimbo wa praise ili tukaweze kuwa pamoja.
Let's clap our hands. Yahweh, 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 hakuna Mungu kama Yahweh.
Yahweh, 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 Yahweh,
Yahweh, Yahweh, hakuna Mungu kama Yahweh. Yahweh, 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 hakuna Mungu kama Yahweh.
Yahweh, Yahweh, Yahweh,
Yahweh, Yahweh, Yahweh, hakuna Mungu kama Yahweh. Yahweh atulisha, Yahweh atuponya. Yahweh, Yahweh, hakuna Mungu kama Yahweh.
Yahweh, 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 hakuna Mungu kama Yahweh.
Every single cell in my body happy.
Every single cell in my body is well. Every single cell in my body is happy. Single cell in my body is well. Thank you, Lord, I feel so good. Every single cell in my body is well. Thank you, Lord, I feel so good. Every single cell in my body is well.
Cell in my body is happy.
Every single cell in my body is well. Every single cell in my body is happy. Every single cell
in my body is
well. Thank you, Lord, I feel so good. Every single cell in my body is well. Thank you, Lord, I feel so good. Every single cell in my body is well. Every single cell in my body is happy.
Every single cell in my
body is well. Every single cell in my body is happy.
Every single cell in my
body is well. Thank you, Lord, I feel so good. Every single cell in my body is well. Thank you, Lord, I feel so good. Every single cell in my body is well. Nataka tuweke beats to dance kidogo mahali kwa nyumba hiyo, wimbo moja tu, alafu tukaweze kwenda mbele. Tuweke. Haleluya, makofi. Nataka kusema all the other gods, they are just the works of men, but yeye, he is the most high God. Kwa hiyo dance to God wherever you are, kila mtu. Haleluya. Tunataka kuambia all the other gods are just the works of men.
The other God, they are the works of men, but you are the Most High God. There is none like you. All the other gods, the other gods. Hallelujah, the works of men, but you are the Most High God. There is none all the other gods, the other gods. Hallelujah, the works of men, but you are the Most High God. There is none, oh Jehovah. Look at Jehovah, Jehovah, you are the Most High. There is none like oh Jehovah. Jehovah, Jehovah, you are the Most High God. There is none. 1, 2, 3, 4. Jesus. Tupigie Mungu makofi mahali tupo kila mtu, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Kabla watoke hapa mbele, wako na memory verse ambaye ningependa wakaweze kusema, alafu wakienda tukaweze kusikia neno la leo na tukaweze kuendelea. Kwa hivyo Seth, nakukaribisha utoe memory verse yako vizuri.
My name is Seth and I have a memory verse. Proverbs chapter 22 verse 6. It says, "Train up a child in the way he should go, and when he is old he won't depart from it."
Tumpigie makofi, tumpigie makofi. You train up a child in the way he should go, and when he grows up he will not depart from it. That's very good, Seth. Wazazi, nadhani mmesikia hiyo. Yeye inakuja upande wetu kama wazazi na walimu. Karibu sana ili tukaweze kuendelea. Tuwapigie makofi hawa. Seth ndiye alikuwa na memory verse ili tukaweze kuendelea. Karibu sana. Wow. Thank you so much, church. Praise the Lord. Give me J. Give me E. Give me S. Give me U. Give me S. What is that? Jesus, King of Kings, Lord of Lords. Amen. Glory. Wow. Another time tunataka kusikiliza Mungu. Tumesema our God is the most high God. Most high. It's not like other gods. All the other gods are just the works of men. Lakini Mungu wetu ni mkuu. Kuna wimbo mwingine unasema Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, wa ajabu, Mungu wetu ni wa. Katutoa wapi, katuweka wapi, katutoa chini, katuweka kati, katutoa kati, katuweka juu. Mungu wetu ni wa ajabu. Kama unaamini Mungu wetu ni wa ajabu, mpigie makofi. Pigia Mungu makofi mazuri kwa sababu yeye ni mwaminifu. Mungu wetu ni wa ajabu. Haleluya. Kule nyumbani pia umeketi ukiendelea kusikiliza Injili ya Sunday School, bado tunaendelea kujifundisha neno la Mungu. Sisi kama watoto, ufalme wa Mungu ni wetu. Ujue ukiwa mtoto mdogo, ujue Mungu anakupenda. Na Yesu alisema, let the little children come to me, for the kingdom of God belongs to them. What am I trying to say today? As a child of God, sisi wote ni watoto wa Mungu. Kuna watoto wadogo sasa wa Sunday school, kuna mateens, kuna mayouth, kuna kina baba na mama. Sisi wote ni watoto wa Mungu. Na tuende kwake na tuwe na moyo kama watoto wadogo ili tukaweze kuona ufalme wa mbinguni. Moja, today I have just a very brief word that will also add on what we learned on Sunday, ambaye inatuambia we respect our parents. Kwa sababu najua tumekaa nyumbani, pengine watoto wengine hawataki kuheshimu wazazi, watoto wengine maybe mama anakuambia usifanye kitu fulani na unafanya, alafu wewe umeokoka. Sisi ni watoto wa Mungu.
Unakataa. Alafu ni mtoto wa Mungu. Huo ni ungwana kweli? Kama uko na sister yako hapo, hebu muulize kama hiyo ni ungwana. Imagine unaambiwa usifanye kitu fulani na unafanya. Wengine wanaambiwa na wazazi wasome, lakini hawasomi. Mama akitoka ametoroka, anaenda kucheza. Lakini leo hii tunaenda kuwa na the word that will guide us today. We are going to look in the book of Exodus, Exodus chapter 20, verse 13 hapo. Tuone Bible inatuambia nini. From verse, I think it is verse 12. Exodus 20:12. Bible inatuambia vizuri hapa. Children, honor your father and your mother, so that you may live long in the land the Lord your God is giving you. Honor your father and your mother, so that you may live long in this land that God is giving to us. Praise the Lord. As children, this Sunday we are learning about respecting our parents. Maybe we can start by saying, who are our parents? Including our elder brothers and sisters. When they advise you, when they tell you this is wrong, you should honor that. Your mom has told you not to do A, B, C, D. You should obey. Because we are the children of God. Na sisi tunaheshimu neno la Mungu. Bible inatuambia nini? Honor your father and your mother so that you may live long. Can you imagine? Who would like to die early? Nani angependa kufa mapema? Shortcut hakuna, njia ni moja. You must honor your parents. Mama akikwambia unasema, mama mimi sasa sitaki. Mimi nimechoka. Hiyo tabia moso. Kama uko na kabrother kako hapo makasista kanapenda kufanya hivyo, hebu mwambie hiyo tabia moso. Hiyo tabia moso. Yaani moso hiyo imeoza hivi, inanuka hivi. Come on. What? Na mtoto ambaye ameoza tabia huwa anachekwa na watu. Kwa hivyo imagine kama mtoto wa Mungu, mama amekwambia kitu alafu unaanza kugonga miguu chini, unaanza kulia, wengine wanalia mpaka wanaanguka chini. Alafu mzazi amekwambia, ha, huo ni ungwana kweli? Bible imetuambia tufanye hivyo? Bible imetuambia tufanye hivyo kweli? No. Siri ni moja. If you want to live long, respect your parents. Umeambiwa usiende kucheza, kuna corona huko nje. Alafu wakati mama ameenda job na daddy, wewe unatoka nyumbani ndio huyo unaenda kucheza tena na majirani. Unataka upate corona? Wewe. Children, honor your father and your mother. Wengine wakiambiwa kitu hawataki, wanakasirika. Mzazi akikwambia kitu na ukasirike, wewe, hiyo ni mbaya. Imagine our parents, they love us so much. And you see, the memory verse Seth has just said here that train up a child in the way they should go, so that they will not escape or depart from it when they grow up. Hiyo ndio sababu mzazi anakuambia hii ni mbaya, anakuambia usifanye hii, anakuambia usifanye hii, kwa sababu anakufundisha njia nzuri. Sasa akikwambia hivi alafu unakuja unasema, mama hata wewe unanikazia. Hata hutaki nifurahie na wenzangu. You are becoming disobedient. Mnakumbuka ile ili happen kwa Adam and Eve in the Garden of Eden? Walifanya nini? Wali disobey. Na kwa sababu hiyo wakafukuzwa hapo. Ukicheza pia utafukuzwa kwa Garden of Eden. Na Garden of Eden ni gani? Ni hayo maisha matamu unataka kuishi. Najua wengine mnataka kuwa doctors, wengine wanataka kuwa great engineers, wengine wanataka kuwa professors, wengine wanataka kuwa mabishops, Wengine wanataka kuwa mapilots.
Obedient. The thing we are learning today is about obedience. Obedience. That's our topic today. Obey. And strictly, mostly we are talking about obeying our parents. Ukiambiwa kitu hii ni mbaya, acha. Wengine wanaambiwa hii TV usiwatch kila siku. TV, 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 TV. Mwingine amekaa tu hapo, akiamka asubuhi hata haoshi uso. Anakimbia tu kukaa chini, chwa, kwa sofa set, remote, chwa. Cartoon, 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 siku yote. Kai. Ukiwatch cartoon utaenda heaven? Hebu uliza jirani yako kama cartoon itampeleka heaven. Nani huwa anasoma Bible? Nani ameamka kusoma Bible? Hebu uliza jirani yako alisoma Bible mara ya mwisho siku gani? Kuna wengine wetu hata hawasomi Bible. Na ni Bible. Kuna wimbo unasema, "My Bible, my Bible and I. Oh, what a wonderful Bible that the Lord gave without measure. We are traveling together, my Bible and I." Sasa wewe kama hu travel na Bible yako, wewe una travel na nini? Kuna watu wengine wana travel tu na mshene na katuni. Sasa katuni imekuwa Bible. Sasa wewe kila siku, leo katuni, asubuhi katuni, saa 7 katuni, jioni katuni. What? Unaambiwa usiwatch TV kila siku, unawatch kila siku. Alafu unaona kama mama anakukazia ama baba. Wazazi wanatupenda na wanatulea vizuri na wanataka tukuwe watoto wazuri. Ukiona mzazi amekuambia kitu fulani usifanye, acha. Mzazi anaelewa kwa nini amekukataa, amekukataza. So make sure you respect your parent. Alafu mzazi wako akikwambia kitu na unakasirika, hiyo ni tabia musu. Nitarudia hiyo tena. You are not obedient. Kuna watoto wengine akiambiwa, akikatazwa kitu analia, anakasirika mpaka anakasirika mpaka anaharibu sura. Unaharibu sura ya Mungu. Hii ni sura ya Mungu alafu unaharibu. Hata umeambiwa acha kufanya hivyo, mimi, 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 mimi. Unaharibu sura ya Mungu, afanani hivyo vile unakasirika unakaa. Mungu anakaa furaha. Our God is love, our God is joy, our God is happiness. Si Mungu wa kukasirisha watu. What are we saying today? Ukiambiwa usiendeshe baiskeli leo ama usiendeshe baiskeli saa hii, acha kwanza. Ukiambiwa usifanye kitu fulani, acha. Bible imetuambia nini? It's the commandment number. Hebu ambia jirani yako, honor your father and your mother so that you may live long. Which commandment is that? Is commandment number? Wale wako kwa church ni commandment number 5. Najua hakuna mtu anataka kufa leo. Siri tu ni moja, respect your parents. Kuna mzee mmoja akiwa kijana alichapa mama yake kofi. Kwa sababu mama alikuwa amemwambia asiende kucheza boli. Akaambia mama, sitaki, mimi naenda. Akiwa kijana, atajiona yeye ni mkubwa sasa. Unajua mabosi wengine wakiwa wakubwa hawataki kusikiliza mama. Unapoteza baraka yako ukifanya hivyo. Huyo mzee, hey, nakwambia aliishi kuteseka. Ukifanya mama yako akasirike ama dad, hiyo si baraka, ni laana. You should always do what is good. Hiyo ambayo ni mbaya unaacha. Bible imetuambia kuna fruits za Holy Spirit. Unafaa kuwa mzuri, fuata hizo fruits, kuwa na self control. Kama ni TV, watch kiasi kiasi tu, si kila wakati. Kama ni wengine hata wengine guys, sijui hata hiyo niseme ni sasa. But what I'm trying to say, tuepukane na kuwa watukutu. Don't be disobedient. Unakaa msumbufu mpaka mama anachoka, mpaka mama anaomba tu, kai, shule zitafunguliwa lini, huyu mtoto aende shule? Ananichosha. Kama mama yako ama dadi yako anakuambia amechoka na wewe, ujue ni makosa. Ha? Umeambiwa usikii, unaambiwa hii usikii, leo umefanya hii, kesho unafanya hii. Today's word is telling us to be obedient.
Tell you obey and obey and obey. Because that's what will bring blessings in your life. Hiyo Exodus chapter 20 verse 12 imetuambia hivi. Obey your parents. Ephesians chapter 6 verse 1 kuendelea mpaka 3 pia imetuambia nini? Children, obey your parents in the Lord. For this is right, so that you may live long. It's the only commandment with a promise. Na promise yake, so that you may live long. Hata mimi nataka kuishi. Mimi na respect wazazi wangu. Kama urespect mzazi wako, shauri yako. Lakini kama unataka kubarikiwa, ukuwe mtu. Ukuwe mtu Mungu anatembelea. Ukuwe mtoto mkubwa unakuja kuwa milionea. Unajua hawa watu wote mamillionaires, hawa watu wako na magari makubwa walikuwa na respect wazazi. Lakini wewe ukidisobey wazazi, utakonda, maisha yako itakuwa magumu. Today's memory verse, I would like you to go through Ephesians chapter 6 from verse 1 up to 3. It's telling us to obey. Obey our parents. Mzazi akikwambia kitu acha kubishana. Kuna watu wengine wanapenda tu kuongea, lazima tu ajibu. Sasa unaleta excuse nyingi. Na wengine ni waongo. Hebu uliza jirani yako kama amewahi danganya mama. Ulidanganya mama, umewahi danganya mama hii corona season? Tangu kwa nyumbani ulimwambia sijafanya kitu na umefanya. Hebu muulize kama umewahi danganya, woi woi woi. Leo tukimaliza uinue mkono tuombe na wewe. Kwa sababu ni tabia mwanzo kudanganya. Nimeonyesha kuna mtu hapa amewahi danganya. Hata hapo kwa nyumba najua kuna mtu. Sema mama, ndio ulienda tu job. Tumesoma siku yote. Kai, tumesoma. Lakini ukweli ni umewatch tu TV na umedanganya mama. Ama unaenda unacheza ukijua hii ni time mama anakuja ama dad, ndio unaenda kukaa chini uko serious. Sasa ndio umeshika kalamu. Wengine wanaambiwa hata waoge hawaogi. Imagine anaenda bafu, ananawa uso na miguu. Anakuja kudanganya nimeoga. Are you obeying? Are you not obeying? Hiyo ndio tunaita tabia moso. If you want to live long, obey your parents. Hakuna shortcut na hakuna option nyingine. Option ni mbili, obey or obey. Nothing else. Usipoheshimu wazazi, mambo yatakuendea vibaya. So that's the word of God today. Last Sunday we read about we shall not fear any evil. But if you want not to fear evil, can you make sure you do the right thing? Because if you do the wrong thing, utawekwa kiboko hata huko nyumbani. Because that one will come to you. Sijui kama kuna mtu anaenjoy kuchapwa. Wewe inakuwa tamu. So what are we saying? Obey your parents so that you may live happily. Revise. Those who are in class 8, revise. Wale wako form 4, revise. Ukiambiwa kitu, acha na si tu hao peke yake, kila mtu. Soon we are going back to school. Usikae tu hapo nde. Ukirudi shule umesahau hadi jina lako. Hata hujui kuandika jina lako kwa sababu umekaa hata hujaishika kalamu na kitabu. Wewe, ambia jirani yako wewe. Wewe, lazima ujue obey. Our parents always tell us the right thing to do. Akikwambia usifanye kitu fulani, acha. I think that's enough for today. And I hope you have learned something. Make sure you obey. And when you obey, God will be with you. Ukiwa mtu obedient, Mungu anaangalia moyo. In Matthew chapter 5 verse 8, the Bible says, blessed are the pure in heart, for they shall do what? They shall see God. Nani anataka kuona Mungu? Hata kama uko huko nyumbani, hebu niinulie mkono nitakuona tu. Mungu amekuona. Eh? Those who are pure in heart, moyo safi. Kuna watu wengine mpaka anamalizia ndugu yake chakula. Unataka ya kule nini? Unakula kila kitu. Ufa. Kai. Eh? Umeachia mtoto mdogo, wewe unakula slice 5, yeye anakula 2. Eh? What are we saying? Let us be pure in heart. Usifanyie watu mabaya. Usikuwe mtu ambaye una mdomo mdomo. Wengine wamejifundisha matusi. Kutusi watu. Unajua wengine wakikaa tu nyumbani anaangalia watoto wa jirani.
Jirani wala wajui Mungu, alafu wanajifundisha matusi. Ukitusi mtu, ujue unatusi Mungu. Guy, ukitusi Mungu, I don't know what will happen to you. May God help us as children, as Sunday school teachers, Pastor Mai and kina Teacher Monica, Teacher Hilda, Teacher Stella who is here with us, kina Teacher Justus, Teacher Ann na maticha wengine wote. We are praying for you that you remain good children huko nyumbani, muendelee kuwa wazuri na our pastors in church. We have our Pastor Bernard here and we have senior pastor, Pastor Reverend Jackie, and then we have Reverend Steve. Wote wanatuombea kama watoto. Take care of yourself. Remember to do what you are told, obey your parents, and even our government is like a parent to us. Wametuambia nini? Stay home. Wewe unakimbia kimbia. Wametuambia kitu kingine, wash your hands. Na wewe unakaa tu, hata unaenda, wengine hawanawi mikono, anakaa siku yote hanawi mikono. Eh? Wengine wakienda kucheza wanakaa tu pamoja, wanashikana hivi. Siku hizi hatushikani. Social distance. So you must obey. Kama huobey, oh, shauri yako. That's all I have. Kumbuka King Saul alikuwa anaona kama yeye amefika, akaambiwa na Mungu, ukienda ua kila kitu yote, lakini akaenda akaacha vitu vingine. What happened? Alinyang'anywa ufalme. The grace of God huwa inatoka kwa mtu akidisobey. He was a king, lakini vile alidisobey Mungu, Mungu akakasirika, akamuondolea the crown of being a king. Sasa akabaki tu mtu wa kawaida. Akajaribu kuomba Mungu lakini ikawa imeisha. Ndio King David akabarikiwa. So kama wewe hutaki upoteze grace ya Mungu maishani mwako, make sure you do what? You obey. That's all we have for today. God bless you. Last time najua tulikuwa na assignment ya kufanya, sijui kama mlifanya wote. Ilikuwa watu watafute some Bible verses that talks about fear. Najua mlitafuta wazazi, please can you check that work for me? Alafu mtuambie kwa WhatsApp, mtuambie watu huyu ametafuta nyingi zaidi, tutampa zawadi. Then watoto wadogo tulisema wachore nini? David and Goliath. Ulichora? Kuna wengine najua walichora. Eh? Najua Chris unajua unawatch mahali uko hapo. Eh? Chris ulifanya hiyo kazi? Make sure you do it. Najua Asha mahali upo, nimejua una watch. Make sure nimekuona huko nyumbani, ufanye kazi hiyo tunasema. Today I want you to just look about stories in the Bible. Make sure you get one story in the Bible. Ile inaonyesha mtu aliobey na yule alikosa ku obey. Can you write down the people who obeyed? Alafu andike chini watu wale walidisobey. People like who? Mtu kama nani? Samson alidisobey. Alikuwa ameambiwa asiwahi ambia mtu siri ya nguvu yake. Akasema. What happened? Guy, mpaka akang'olewa macho. That's the worst thing ya kudisobey. Imagine unatolewa macho yote. Ah! Kitu kakianguka kwa macho unasikia uchungu. Lakini can you imagine sasa ikitolewa yote? Wow. Nani anaogopa kama mimi? Wow. Mimi sitaki. So if you disobey, nataka kila mtu afanye research kwa Bible, watu wale waliobey, alafu nitafutie wale ambao walifanya nini? Walidisobey, na waandike Bible verses wanatoka in which book, alafu tukija hapa Sunday tukaweze kushiriki pamoja. Hilo ndio neno la Mungu leo kwa Sunday school. May God bless you. May God bless you as you continue to read the Bible. Msiache Bible. Read the Bible. Read the Bible. Bible is a friend. Read the Bible. Read the Bible. Make sure ukirudi church uko na memory verse kama 50. Tukirudi tukikuweka hapo unaweza sema memory verse 50 bila shida yoyote. Kuna wengine amekaa nyumbani tangu tutoke church hata kama memory verse kamoja hana. Kama huna, woi. Hebu ulize huyo dada yako ama ndugu yako kama hana ka memory verse umcheke kidogo. But when we come back, make sure umesoma Bible, you have memory verses, and it will be very good for you. God bless you. God bless you. God bless you.